Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa tamu salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala: muttafiqun lafdhan wa khattan muttafiq wa dhidduhu fima dhakarna almuftariq. Anasema shekhe, muttafiqun lafdhan wa khattan muttafiq, hadithi ambayo wapokezi wake wameafikiana kimajina. Mfano hadithi hii ikaipokea Abbas au kaipokea Hibban, lakini hadithi hiyo hiyo au baada ya kupokelewa hadithi hiyo na Hibban, kuna mtu mwingine pia aitwa Hibbanu na ni mpokezi wa hadithi. Sasa tukashindwa kujua ni Hibbanu gani hapa anakusudiwa. Kwa hiyo Sheikh asema kuna hadithi huitwa muttafiq, na muttafiqun ni tofauti na ile hadithi ya kina Bukhari na Muslim inayoitwa muttafaqun alayhi. Sio hiyo inayokusudiwa hapa. Hii hapa inaitwa muttafiqun lafdhan wa khattan, hadithi ambayo wapokezi wake majina yao yameafikiana lafdhan, kiutamkaji, wa khattan, na kiuandishi. Wale wapokezi majina yao yamefanana kiutamkaji na kiuandishi. Muttafiq, hadithi hiyo huitwa muttafiq. Wa dhidduhu fima dhakarna almuftariq, na kinyume chake katika hayo tuliyoyataja, kinyume chake ikiwa havijaafikiana, basi hadithi huitwa nini? Ni muftariq. Na hapa anakusudia watu, hapa anakusudia watu. Tutakuja kuona katika maelezo ya shekhe hapa. Anasema hadhani huma alqismu thaminu wal ishiruna. Hadhani hivi, yani muttafiq na muftariq. Hadhani hivi viwili, huma alqismu thamin wal ishirun, ni kigawanyo cha 28 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vigawanyo vya hadithi vilivyotajwa, fi hadha an-nadhmi, katika nadhmi hii, wa huwa almuttafiq walmuftariq, ni hadithi ambayo ni muftariq na muttafiq. Wa huma fi lhaqiqati qismun wahid, wa huma, na hizi aina mbili kiuhakika hasa kiuhalisia ni qismu moja, ni aina moja. Khilafan lima yadhharu, tofauti na vile inavyodhihiri, min kalami almuallif, katika maneno ya mwandishi rahimahullah, haithu ja'alahuma qismaini, pale alipofanya kuwa hizi hadithi ziko aina ngapi? Mbili, muttafaq na muftariq, muttafiq na muftariq. Wa hadha alqismu, na aina hii, yataallaqu birruwati, inahusika zaidi na wapokezi. Wa huwa ma, nayo ni ile ambayo idha wajadna ismain, wa huwa ma, hiyo ma ni ismu mausula, yani wa huwa ma, na hadithi hiyo ma ni ile ambayo idha wajadna, pale tunapokuta katika hiyo hadithi ismaini muttafiqaini, kuna majina mawili ambayo yameafikiana lafdhan wa khatta, kiutamkaji na kiuandishi. Walakinnahuma muftariqani dhatan, lakini hutofautiana dhati. Ay maana yake anna lisma wahid, jina ni moja, walmusamma ithnani fa akthar, lakini walmusamma, wale wenye kuitwa ni wawili na zaidi. Hii huitwa muftaraq na huitwa muttafiq wal muftariq. Baadhi ya vitabu wanatumia hii tutakuja kuiona. Hii ni kismu inayojitosheleza ambayo ni mu'talaf na mukhtalaf au mu'talif na mukhtalif.
Ambapo pia katika aksami za hadithi tutakuja kuona namna yake inavyokuwa. Lakini hapa inakusudiwa pale majina yanapoafikiana. Mfano, kuna mtu aitwa Hibban, watu wawili waitwa Hibban, lakini dhati zao ni tofauti, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo wameafikiana katika majina, lakini ni muftariq katika dhati. Ndio maana Sheikh Uthaymeen hapa asema kwa maelezo ya Alimamu Al-Baiquni hapa katika ubeti wake amesema hadithi muttafiq ni ile ambayo matamko yameafikiana kiuandishi na utamkaji, na kinyume chake ni muftariq. Maanake muftariq ni ile hadithi ambayo matamko hayakuafikiana, huitwa muftariq. Lakini kiuhalisia muttafiq na muftariq hizi zote ni aina moja, yani ni kismu moja zote. Kwa nini? Kwa sababu tukisema muttafiq maanake jina ni moja, labda huyo anaitwa Hibban na huyu mwingine pia aitwa Hibban, jina ni hilo hilo moja, tunasema ni muttafiq. Na hadithi hiyo hiyo ambayo ina wapokezi hao tunasema ni muftariq, kwa sababu dhati ni tofauti. Tukisema dhati maanake mwili, kwamba huyu ni mwingine na huyu ni mwingine. Kwa hiyo wameafikiana katika majina, lakini dhati wametofautiana. Wa hadha alilmu nahtaju ilayhi, elimu hii Sheikh asema tunaihitajia, lialla yaqa alishtibahu, ili isije kutokea ishtibah, kule kufanana. Famathalan, mfano kalimatu Abbas ismun lirajulin maqbuli riwaya, Abbasi ni jina la mtu anayekubalika mapokezi yake, ni mtu anakubalika, akizungumza habari watu wanaikubali. Wa huwa ismun lirajulin akhar, lakini wakati huo huo neno Abbasi hilo jina ni jina la mtu mwingine ghairi maqbuli riwaya, ambaye riwaya zake hazikubaliki. Fahadha yusamma almuttafiq walmuftariq, tunasema hadithi hii ni muttafiq na ni muftariq. Kwa hiyo hadithi imekuja, kuna mtu pale aitwa Abbas, na sisi tuna Abbas wangapi? Wawili. Tuna watu wawili wote wanaitwa Abbas, kwa maana jina lao ni moja, lakini wametofautiana tu kwamba huyu labda ni, yani nikisema wametofautiana maana yake dhati ni tofauti. Sasa hadithi hii tutaita ni muttafiq na ni muftariq kwa muda wa kuwa hatujajua ni nani anayekusudiwa katika hawa watu wawili. Kwa hiyo hadithi inapokuwa kumetajwa mtu pale, mfano Abbasi, lakini muda huo huo tuna Abbasi mwingine, yani kuna Abbasi wawili na hatujajua ni Abbasi yupi. Hadithi ya sampuli hiyo huitwa nini? Ni muftariq na muttafiq. Fa idha raaina mathalan, tukiona mfano anna alhafidha yaqul, alhafidh akisema, na neno alhafidh ni cheo katika ilmu ya hadithi. Alhafidh Ibn Hajari, Alhafidh Jalaluddin Suyuti, hivi ni vyeo kama alivyotaja mwanachuoni Alimamu Subki, ambaye huyu pia ni mmoja katika ulama katika fiqh Imam Shafi, mwenye kitabu Tabaqatu Shafiia, kataja zile marahili za ulama. Kwa hiyo ukisikia hufadhul hadithi ni vyeo hivyo vya wanachuoni wa hadithi, ni watu waliohifadhi hadithi kweli kweli, na hivyo ni katika vyeo vikubwa kama sio cheo cha kwanza. Yaani huo umehifadhi hadithi zisizopungua 100,000, kama tulivyoona kule mwanzoni Imam Bukhari namna gani alivyotahiniwa. Sasa wewe unajiita muhadith, hata Umdatul Ahkam hujahifadhi, miatu hadithi, acha miatu hadithi, 40 nawe pia hujahifadhi. Alafu unakaa mbele za watu unasema mimi ni muhadith.
Hapana. Katika kitabu Ad-Durar cha Alimamu Sakhawi, Ibn Hajar aliulizwa kwamba hivi mtu leo akihifadhi hadithi nyingi, je, ataitwa kwamba ni muhadith? Ibn Hajar asema hapana, huyo ataitwa ni alimun bil hadithi, huyo ataitwa ni alimun bil hadithi. Yani umehifadhi hadithi tu, lakini wale wapokezi wewe huna habari nao, wewe utaitwa ni alimun bil hadithi, ni mtambuzi wa hadithi, lakini sio muhaddis. Kwa hiyo kama ambavyo ilmu ya hadithi iko na tabaka zake, ukiona kwamba mimi nataka kuwa muhaddith, kama umeshindwa kuwa ni alhafidh, basi jitahidi uwe ni alimun bil hadith, kama alivyoulizwa Ibn Hajar. Rejea kitabu Ad-Durar cha Imamu Sakhawi katika tarjama ya Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa hiyo ukitaka kuwa ni alimun bil hadithi, manake zile kutubu za hadithi kuanzia Bukhari uzisome vizuri, uzielewe. Kwa hiyo ikitajwa hadithi unaelewa kuwa hadithi hii katika Bukhari ipo au haipo, na hii itakufanyia sahali katika masaili yako mengi tu ya kiilmu, kwa sababu muda mwingine si lazima kuwa tuwe kama kina Imam Shafi au tuwe kama kina Imam al-Bukhari, kwa sababu katika moja ya kaida zasema ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, lile ambalo hauwezi kulidiriki lote basi pia haliwezi kuachwa lote. Tujitahidi tusome ilmu ya hadithi kwa kadiri ambayo Allah ametujalia, na ukishajua kwamba mimi kiwango changu ni hiki, basi kila mtu atasimama katika maukifu yake. Kwa hiyo asema, akisema al-Hafidh mfano hadathani Abbas, amenisimulia Abbas, wa huwa ahadu shuyukhihi, ni mmoja katika mashekhe zake, wa huwa thiqa, ni mtu thiqa. Thumma yaqulu maratan ukhra, kisha akasema kwa mara nyingine hadathani Abbas wa huwa aidan min shuyukhihi, lakini vile vile katika mashekhe zake, walakinahu laysa bithiqa, lakini sio thiqa. Yani mtu mmoja ana walimu wawili wanaoitwa Abbas, mmoja ni thiqa, mwingine sio thiqa. Thumma yati hadha alhadithu, kisha inakuja hii hadithi kwetu sisi, wala nadri, hatujui ayu al-Abbasaini, ni yupi katika wale Abbas wawili anayekusudiwa. Fayabqa alhadithu indana mashkuka, kwa hiyo inabakia hadithi kwetu sisi ni yenye mashaka, fi sihati, katika kusihi kwake. Wayusamma inda ahli alfanni, sasa huitwa hadithi hii kwa watu wa fani bilmuttafiq walmuftariq. Wa wajhu tasmiyati dhahirun, na sababu ya kuita hivyo iko wazi. Wa huwa litifaqu, kuwa hii hadithi kuna maafikiano bihasabi lafdhi wal khatti, kwa upande wa matamko na uandishi. Kwa hii hadithi katika upande wa majina, wapokezi wameafikiana majina yao, kila mmoja aitwa Abbas, lakini pia khatan, kiuandishi, yale majina ukiyaandika yote ni Abbas. Waliftiraqi, lakini hadithi hii vile vile twaita ni muftariq. Kwa nini? Bihasabi almusamma, kulingana na yule anaitwa, kwa sababu pale kuna mmoja pale lazima ndio atakuwa amepokea ile hadithi. Kwa hiyo muda huo hadithi itakuwa ni muttafiq na ni muftariq. Walilmu bihadha, na kulijua hili, amrun dharuri, ni jambo la lazima. Liannahuma idha ikhtalafa fi tawthiqi, kwa sababu wanapotofautiana katika wathiqa, katika tawthiq, katika ule udhibiti. Swara alhadithu, tawthiqi ni ule uthika, wakitofautiana katika ule uthika, kuwa kuna mmoja ni thika mwingine sio thika. Swara alhadithu mahalla tawaqufi, basi inakuwa ile hadithi ni pahala pa kusimama, hatuwezi kuihukumu hata yatabayana man hadha, mpaka tubaini ni nani huyu anayekusudiwa. Fa inna kullu minhuma thiqa, kwa sababu fa in kana, ikiwa kullu minhuma, kila mmoja katika wale wawili, katika wale Abbasi wawili, ikiwa kila mmoja ni thiqa, wa qad laqa kullu minhuma, Na amekutana kila mmoja katika wale wawili na yule muhadith, msimuliaji, yani yule msimuliaji amekutana nao wote wale wawili. Fa innahu la yadhuru, hilo halitadhuru, lianna alhaditha sayabqa sahiha, kwa sababu hadithi itabakia kuwa ni sahihi. Falmuttafiq walmuftariq yataallaqu birruwati, inaambatana na wapokezi, la bilmutuni, si kwa mutuni. Wa idha kana yataallaqu birruwati, kwa hiyo ikiwa hadithi muftariq na muttafiq ikiwa inaambatana na wapokezi, fa innahu yundhar, hakika huangaliwa. Idha kana hadha almuttafiq walmuftariq, ikiwa hadithi hii ambayo ni muttafiq na muftariq, kullu minhuma, kila mmoja katika wale wawili ni thiqa, fa innahu la yadhuru. Wa idha kana ahaduhuma, lakini akiwa mmoja wao ni thiqa, wal akhara dhaifa, mwingine ni dhaifu, fa innahu hinaidhin mahallu tawaqufi, basi wakati huo hadithi ile itakuwa ni sehemu ya kusimama, hatutaihukumu kwa sababu hatujajua ni Abbasi gani anayekusudiwa hapa. Je, ni yule thiqa au ni yule dhaifu? Kwa hiyo tunasimama kwanza, hatui na haraka ya kuhukumu. Wala yuhkamu bisihhati alhadithi, haitahukumiwa kuwa hadithi ni sahihi, wala dhaafihi, wala kuwa ni dhaifu, hatta yatabayana aliftiraqu walittifaq, mpaka itakapobainika ile iftiraq na ittifaq, kuwa bwana wameafikiana kweli majina na nini, lakini anayekusudiwa hapa ni fulani fulani, hapa hahusiki. Kwa hiyo muda huo hadithi ita